Wanani drive.
Eh.
So nilikuwa naona naweka, seme nachukua mawe huko nje, naleta huko kwa nyumba.
Mm.
Kuna room fulani ilikuwa ya kuswali, so naleta mawe naziweka hapo hivyo.
Mm.
Ai, sasa hizo mawe ni wanafunzi, nalikuwa naenda kuchukua kiboko.
Ah.
Na sasa kulikuwa na, si unajua kule home kitambo kulikuwa na zile maridadi za nini, sofa, zile vitambaa.
Za viti zile mavitambaa zile.
Sasa mimi nilikuwa nachukua navaa hivi, nasema ati mimi ni mwalimu dem.
Ah.
Ati call me madam fulani fulani. So nilikuwa na resemble walimu wa
Ah, pale primary ama high school.
yeah, wa primary.
Eh.
Sasa hiyo time nilikuwa primary, nikimachua nikiingia high school.
Oh. Mm.
Yeah, so nilikuwa nawafunza, nawapatia mtihani, nawekea hivi kwa hizo mawe.
Ah.
Nawapatia karatasi kila mtu, nawaambia andikeni. Nimesema nini nini, nawachapa. Sasa mamangu alikuwa anakuja anachungulia, anasema ai, huyu atakuwa mwalimu.
Ah.
Yeah, sasa huyu atakuwa mwalimu. So ilifika mahali nikarealize hivi tunafanya ni utoto.
Mm.
Yeah, I think hapo nilikuwa nimeanza kumature.
Yeah.
Sasa hapo ndo hiyo passion ya radio ikaanza small by small, yani pole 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 pole.
Mm.
Nikasema nitakuwa mtu wa radio nini, especially hizi vitu za nyuma tu ya radio mostly.
Na wazazi ushawaambia ama ni ile tu unajiwekea tu?
But hiyo time ya radio wazazi wetu walikuwa wanajua tu, yani walikuwa wameona, walikuwa nasema, walikuwa wanaona mimi nitakuwa mwalimu.
Eh. Ona. Eh. Mhm.
Lakini mimi naye nilikuwa napenda radio bana. Nilikuwa napenda wanahabari.
Eh.
But the moment wali realize kwamba mimi napenda sana kusikiza radio, wakajua labda kuja huyu mtoto wetu anapenda, ako na passion fulani ya wanahabari.
Mm. Wanahabari. Ah.
Yeah. So life imekuwa tamu.
Eh, sawa. Back to so high school haya so ball unacheza once in a while, journalism pale umeishika kushika mbaya.
Vibaya sana high school.
So kuna anything maybe kupitia maybe your journalism, maybe mkaambiwa tunaenda parliament? But hiyo time trip mingi zilikuwa tuende parliament sana sana. Kuna trip any ya journalism club ama kitu tu yote, kitu tu yani relevant design manze sitaisahau kabisa?
Journalism nakumbuka tulikuwa tunaenda kwa shule kadhaa.
Mm.
Kulikuwa kunaenda na shule ingine ilikuwa inaitwa ya madem. Ilikuwa inaitwa something Matunda.
Mm.
Ilikuwa inaitwa something Matunda.
Mm.
Hiyo ilikuwa karibu na penye Ruto anaishi pale Sugoi.
Oh.
Hiyo tulikuwa tunaenda pale journalism. Sasa tunajua shida yetu high school, tunajua tu.
Umeenda tu juu ya mademu.
Yaani hisia ni nyingi bana.
Eh,
Umeenda pale umeandikiwa barua fulani, dem fulani akwambia fikishia mtu fulani.
eish.
Nini umeenda pale funky, yani nyinyi kazi yenu madem tu.
Kujibamba tu. Eh,
Tuko tunaenda journalism, lakini hata utilii maanani.
mm.
Wewe umeenda tu pale uone madem nini nini.
Eh, eh.
Yeah, tuko na hizo mafunky na tuko tunapiga journalism, tunapiga kitu kama debate, yeah, something like that.
Mm. Mm.
Tunapishana.
Aha.
Hawa wasichana huku na maboys wa huku, nani mkali?
Nani anaweza?
Nani anaweza soma news mkali vizuri sana. Yeah, so hizo ndio trip tulikuwa tunaenda mostly, tunajuana na tunapata the more experience.
Mhm. Ehe.
Yeah.
So haya, so form 4 pale, so of course after form 4 ni university. Ulikuwa ushaanza kufikiria like it's uko journalism, story ya media, nataka kwenda hii university, eh?
We actually let me say tu ni miujiza.
Eh.
Miujiza ya Mungu, kwa sababu mimi ni shuleni, okay, sorry to say this, but mimi shuleni nilikuwa danda.
Ah.
Nilikuwa na uma ma D. But form 1 nilianza na B minor.
Eh. Mm.
Hiyo B minor sijawahi iona tena. Nilienda tu nikishuka. Nikishuka tu nikishuka nikishuka.
Eh.
So shule sikuwa na hopes.
Aha.
Kwanza form 2, form 2 nilikuwa fit.
Mm.
Form 3, kwanza form 3 mpaka form 4 mzazi alikuwa anaitwa shule mara ngapi?
Eh.
Mwalimu alikuwa mimi nashangaa tu, nasikia tu umeitwa. Unaitwa staff room. Nini mbaya tena?
Kupata mzazi.
Nimefanya nini? Sijafanya kitu mbaya. Nena napata hapa na mzazi amekaa. Nauliza shida ni nini? Hakuna kitu mbaya kama, hakuna swali mbaya kama kuulizwa shida ni nini.
Eh. Ni wapi tukusaidie?
Hiyo swali huwa inani piss off. Sasa ati shida ni nini? Sasa oh.
Na hakuna shida, vile hakunanga shida.
Sasa utasemaje hakuna shida.
Eh.
Hata mimi najaribu kuexplain. Nimesoma lakini haingii.
Eh.
Ati hakuna hii sijui Strategy yako ya kusoma ndo mbaya, umeinfluence na marafiki wabaya. Sasa class teacher anachochea.
Kwanza hii. Mm.
So mzazi ameitwa mara nyingi sana. Kwanza nakumbuka kuna mwalimu ambaye sasa ni marehemu, alikuwa anaitwa Madam Mwatumu.
Mm. Mhm.
Yeye ndo alikuwa anatusaidia sana. Tunajua Muslim sasa kwa shule.
Mm.
Anatupatia vitu za Ramadhan nini tukifunga, anatufuturisha chakula.
Eh. Mhm.
Huyo madam pia kuna siku mamangu aliitwa. Au madam alikuwa hapo.
Mhm.
Nilikuwa nimeitwa, ilikuwa sorry, I think Kiswahili. Nilikuwa nimeanguka Kiswahili, sijui nilikuwa pata ngapi.
Of all subjects Kiswahili.
Nilikuwa pata sijui D plus. Ai, nikauliza shida yako ni nini? Ati mimi nikasema ufahamu. Ufahamu si unasoma majibu iko hapo. Sasa nilishindwa kitu ya kusema.
Eh.
Nikasema pia ufupisho inanisumbua kidogo.
Eh.
Ufupisho ni kitu ya kusumbua. Unasoma tu hiyo unafupisha maneno.
Mm.
But that was the worst grade nilipata kwa Kiswahili. From that day nilianza kupata Kiswahili, sikuwa napata chini ya B. B C, B C.
Mhm.
KCSE nilipata A Kiswahili.
Eh, hiyo
Yeah. Nilianza kupenda paper 3, kusoma hizi vitabu nini nini.
mm. Hizi mariwaya hizi ma.
Yeah, riwaya. So nilikuwa nazi master.
Mm.
Actually ndio aliniokolea paper 3 na insha.
Mhm.
Insha nilikuwa napita sana insha. Nilikuwa naandika. Nilikuwa mbunifu.
Napiga story.
Ai, msinione hivi. Ai, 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 ai. Walimu walikuwa wanapenda sana.
Story za jaba zote huko. Eh.
Nilikuwa napenda sana kutumia ile kufanya non-living things naipatia uhai.
Oh, personification hiyo sasa.
Naipatia uhai sasa.
Eh.
So hiyo ndio nilikuwa natumia sana. Of which walimu walikuwa wanapenda sana the creativity yangu.
Eh.
So high school nimepiga vizuri sana pale.
Mhm.
Nilianza kupata umaarufu high school by the way kupitia journalism club.
Eh.
So watu walikuwa wananiangalia sema ai Twalha nini nini. At that time sikuwa na simu. So watu wanashangaa huyu jamaa. So unajua that time ilikuwa tukifunga kila mtu anapatia namba yake.
Mm.
Lakini msana sana nisaidie namba yako nini?
Eh, eh. Andika kwa book. Eh.
Mimi napatia namba mzazi. Sasa ndio na text mzazi ana, hey bro ni aje nini? Mzazi anashangaa.
Hii ni nini?
Sikuwa na simu.
Eh.
So nilikuwa nikifika home nachukua simu ya madhe nakaa tu nayo.
Mm. Eh.
Akiitisha nampa.
Eh.
Juu nilikuwa nangoja anytime kuna text itakuja WhatsApp.
Matext. Ehe.
Sasa
Eh.
nikirudi shule naambiwa ai watu wana discuss ni unajua zile story ukifungua shule day one nini.
Ni mastori tu.
Story nyingi sijui kuna watu walipatana mahali fulani wakaenda kitu fulani.
Mm.
Mimi hapo sina sei, nimetulia tu. Wakasema Twalha huna simu kumbe unatudanganya nini? Kasema tu ni sawa, ni sawa. Nikamwambia tu kweli sina simu.
Eh. Aha.
Yeah, so nilianza kupata umaarufu nikiwa high school kupitia journalism club.
Mhm.
Nilikuwa napenda sana mostly kwa pia.
Eh.
Yeah.
So ndio so unasema after high school ulikuwa umesema story za university
Oh, okay. That time
Mm.
form 4.
Aha.
Form 4 second term. Mimi si second term bado nilikuwa napata D.
Mm.
Imagine niko form 4 second term. Napata.
Eh.
Imagine wewe hapo kwa akili yako ni nini? Usi atauma nje exam.
Wewe Mm.
But form 4 tukafanya mostly exam.
Mm.
Kila wiki tutafanya exam. Kila wiki, kila wiki, kila wiki. Ule principal alikuwa anatufanya exam kila wiki, kila wiki, kila wiki.
Mm. Mm.
Marat, manini.
Mm.
Results zinatolewa kwa parade. Wana award wale watu. Sasa, kuna wengine hata hawajaitwa hapa mbele. Tumefanya exam nyingi, hawajaitwa. Mimi niko miongoni na mimi ni celeb huko journalism club na napata D.
Jatokea hata moja. Wee.
So form 4 third term.
Mm.
Mimi nikamwambia mamangu aje, mom relax. University naingia.
Eh.
Aga na hii D. D minor.
Haiwezi.
Hey. Ai, mimi nikamwambia relax. Ni vile tu exam ya shule waga ngumu, si kama KCSE.
Mm. By the
Yeah. KCSE tu ilikuja tukafanya.
Mm.
Mamangu hakuwa ananiamini, wazazi wangu hawakuwa wananiamini, kila mtu hakuwa ananiamini. KCSE tukafanya.
Mm.
Ai, results zikatolewa, Magoha mara hiyo, marehemu.
Eh. Eh.
Akasema 423K thousand ndo ampata A, ampata C plus and above.
Eh.
Nikajiuliza sasa mimi niko wapi hapa?
Uko wapi kwa hiyo list?
Kama hao ni wachache wamepata C plus and above, na mimi sasa nilikuwa napata D.
Mm.
Si niko huko chini.
Mm.
Nikufungua hivi results nikapata nimepata C plus ya 46 points.
Uwe.
Ai, ai, ai. Mi hadi mamangu hakuamini.
Hapo ni miujiza bwana.
Alikuwa like, si unajua kuna kuanga na ile courage fulani, utakwambia kila mtu results, pata ukipita, si unajua.
Mm.
Ukipita utakwambia kila mtu results, pata C+ nini.
Eh.
Yeah, hivyo ndo nilipata C+ na siku zikaenda, of which tulikuwa tumeapply previously shule KUCCPS.
Mhm. Na ile kuselect eh. Mm.
So nilikuwa nimeapply pia Zetech, nilikuwa apply university nyingi. Zetech ilikuwa the last option. Zetech kulikuwa na Pwani, though sikuwa nataka kwenda home.
Eh. Hapo mbeleni hapo tu bana.
Hapo Ibambi. Kwanza Pwani, unajua Pwani ni karibu na home, kwa Kilifi.
Eh, eh.
So nilikuwa pia nimechagua I think ni MKU.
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 Na hizi zote like unaangalia ile media iko sawa kabisa. Eh.
Media. Nilikuwa sure before nifanye KCSE, English na Kiswahili hiyo nitapita guaranteed.
Mm. Eh.
Na nilikuwa sure nitafanya media.
Ah.
So KUCCPS ikaniita Zetech, of which ilikuwa the last option.
Mm.
Ikaniita tu Zetech University. Na hii nilikuwa nimeanza kushuku hiyo kitu kitambo, nitaitwa Zetech.
Ah.
So kuna kitu instincts ilikuwa niambia before KUCCPS lete hiyo nini,
Eh.
nitaitwa Zetech. Na wacha nikushangaze, Zetech unajua wanapenda sana marketing.
Mm.
So walikuwa wamekuja shule.
Eh. Oh, ah.
Before exam tukapatiwa mtihani za Zetech, nini?
Mm.
Kalamu za Zetech.
Mm.
Kila mtu kalamu ya Zetech.
Aha.
Akatuambia kalamu mtafanya exam kila mtu.
Mm.
So hiyo exam, hiyo KCSE mtafanya kalamu ya Zetech.
Eh.
So mi KCSE pale unajua tulikuwa tunakaa kwa hall.
Eh.
Hatukuwa tunasoma kwa classes juu ya exams.
Mm.
So tulikuwa tunakaa kwa hall sisi wote form 4 wote. So mimi nilikuwa na mark pen. Nilikuwa napenda sana kuchora badge ya Zetech hapo kwa meza nachora na copy hiyo logo nachora nachora nachora.
Oh. Hiyo logo hiyo, eh. Aha.
But unfortunately seme hiyo ni miujiza.
Eh.
Nikastukia journalism, Bachelor of Journalism.
Aha.
What? Hiyo si ni dream come true.
Bana, eh.
Nilikuwa napenda journalism from class 7. Saizi naitwa Zetech University Journalism degree ya C+.
Ish. Eh. Ah.
Yeah, hivyo ndo nikaenda kujoin Zetech mpaka sahii.
So first time umekuja, unajua nitoka, so ni Coast umekuja Zetech. Hiyo ni of course hizo ni counties ngapi umepita huko.
Nyingi sana.
So hiyo eh
Of which hata life yangu acha nikwambie. Nikijoin Zetech ilikuwa nimekuja kudefer. Juu hiyo fee ilikuwa kubwa sana.
mm,
So Zetech akaniambia hapana, haina haja udefer, utalipa tu mdogo mdogo.
eh
Sawa basi. Actually mzee wangu ndo aliniadmit.
mm,
Tukakubaliana, nikaingizwa kwa system.
mhm.
Shida tena ikawa ile nini affordable, inaitwa?
Yani
Hizi nyumba.
oh, affordable housing.
Like
Hizo
nita afford vipi shule? Yaani ku access vipi shule?
oh, so lazima utafute keja sasa.
Juu nilikuwa naishi Mathare hiyo time.
Eh,
Mzae alikuwa anaishi Mathare na yeye.
eh,
So ikabidi tumetafuta keja huko hivyo nyuma tukapata.
mm.
Sasa tena kizungumkuti ikawa sina nini vitu. Sina, mzee wangu hana kitu saa hiyo.
Ah. Hii.
Hana chochote.
Mm.
Ai. So nikapata single na nikaanza maisha na vitu za mzae.
Oh.
So ikabidi yeye alikuwa mattress mbili, akanipa moja na kitanda ile ya chuma.
Mm.
Unajua kitanda ya chuma ile zile za jeshi, za NYS.
Eh, najua eh. Eh,
Akanipatia hiyo na meza. Bas.
kung'ana na hizo.
Nianze hivyo life na stove.
Mm.
Nilikuwa natumia stove.
Eh, ununua mafuta taa.
Mafuta, nilikuwa na mafuta taa huko. Kwa sasa kamaki.
Ai!
Ilikuwa mnaona mafuta 500, hiyo inanisukuma.
Eh, eh.
Nilikuwa na approximate.
Hiyo ni mob by the way.
Itanifikisha kama mwezi mmoja hivi.
Hii. Wow. So day one tulikuwa na Nizo alisema wewe ndio ulimuintroduce kwa radio. Actually
Actually, siku ya kwanza kupatana na Nizo tulikuwa tu confused. Tulipatana hapa third floor hapa hivi.
eh,
So hiyo ni class yangu ya kwanza na ni online, next ni physical.
mm,
Ilikuwa saa 5 nakumbuka vizuri sana.
mhm,
Nikaenda nikakaa pale. Kumbe Nizo pia alikuwa amekaa pale na laptop, alikuwa anatumia laptop, alikuwa anaingia class na laptop.
eh, kijana tajiri.
So Nikaona tu mtu ana type group. Nashangaa ni huyu jamaa ama ni nani?
Eh.
Juu nikiangalia message imeingia na naona huyu jamaa pia ana type.
Mm. Eh.
Na hapo nilikuwa na inquire hii class iko wapi?
Eh.
Sasa nikamuuliza nizo hii class ya saa 8 iko wapi? Ile jamaa hata aliye pia alijui. Sasa huyu jamaa alifikaje shule? Sasa si wote yani tuko confused.
Confused elements.
Sasa kuna ile mtu fulani hapo ndo alitusaidia.
Eh.
So hapo ndo alipatana na Nizo tukajuana.
Eh.
Tulikuwa tumechapa bro.
Eh.
1.1.
Noma.
Ni huyu Nizo unamwona saa hii amechange. Alikuwa na nguo fulani anavaa mpaka Madam Elsa alikuwa ametumaka.
Eh.
Alikuwa anasema, leo hujavaa ile nguo yako. Nilikuwa na nguo tatu.
We.
Nilikuwa na nguo tatu. Mzee alikuwa ameniachia shati nyingine kubwa. Sasa hiyo ndio Madam Elsa alikuwa amemaka. Ile shati yako iko wapi?
Eh.
Tulikuwa tumeparara bana.
We.
Alafu kwa Nizo kulikuwa na maembe.
Mm.
Kulikuwa na mti ya maembe kwa plot yao.
Eh. Eh.
So sometimes tulikuwa tunakula maembe ka lunch.
Hiyo ndio lunch. We. Na mnarudi na mna function vizuri sana.
Tunakula tunakuja class.
Eh.
Mtu azijua kama tumekula maembe. Tunapiga class vizuri, tunaenda.
Ii.
Life, tumehangaika by the way.
Mm.
Kwanza nilikuwa na baba, nilikuwa nimenunulia omena fulani.
Eh.
Omena nyingi hivi. So hiyo ndio nilikuwa nakula most of the time. Maka jirani anashangaa, huyu jamaa kula omena kila siku.
Unaona kila siku pa.
Sasa Nizo kuna siku hakuwa na food.
Mm.
Ikabidi amekaa akaniambia, akaniuliza kama kuna kakitu at least. Yeye ako na unga, lakini ana pesa hata pesa hata kununua mboga hana.
Ah, na mboga.
10 bob.
Mm.
Nikamwambia niko na hii omena fulani hapa, sisi twende tupike tukule.
Mm.
Juu yako na unga. Sasa at least tutakuwa tumesaidiana hapo.
Mmesaidiana hapo.
So life nakwambia imetupiga.
Ah, ni nyume.
Sasa hivi tunasema tu ni God, ni Mungu.
So bana, juu saizi naangalia saizi. Ah, bana, nyewe vitu zinaweza badilika bana.
Sana. Kama Nizo anaweza vaa shati imeprintiwa jina yake nyuma, huyu jamaa ametoka mbali bana.
Bana, Trail TV, Trail 24.
Usimwone hivi. Ai, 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 huyu jamaa.
Eh.
Hey, Mungu.
So tulikuwa tunaongea na huo nda president ndio jamaa siku hizi anapigwa left, right and center bwana. So kuna kitu nilimuuliza actually, alikuwa anasema vile alikuja pia ni msee wa kutoka, ametoka juu ni Migori huko Kisumu huko.
Yeah.
So yeye pia ilikuwa hiyo design manze, lazima pia ni hustle hustle.
Akumbuka kwa za samaki.
Akaingia hiyo biz.
Yeah.
So nilimuuliza nikuuliza tu the same swali. Kuna wasee like wanakujanga shule especially hata tuingie tu field yetu ya media students.
Yeah.
So msee atakuja shule, class kisha home.
Shu ameenda.
So msee atamaliza 4 years kama ni degree ama ni 3 years ama nini. Ajui hata kamera, and then akimaliza ni either arudi home juu sasa huyu shule unafaa nini.
Yeah.
So maybe unaweza waambia aje, like unaweza jituma aje, jitume aje extra, vitu zingine extra unaweza fanya za zikusaidie manze kucope na hii maisha ya university.
First of all, naweza patia experience yangu kidogo.
Mm.
Like nikikumbuka nikiwa 1.1,
Mm.
mimi personally sasa sikuwa na ile vibe ya wanafunzi wengine.
Mm.
Like wanafunzi ni mabombe. Na mimi niko na shati yangu tatu, nguo zangu tatu na omena yangu kwa nyumba.
Eh. Mm.
So ilikuwa like, si unajua ile vibe ya sherehe, twende sherehe nini ikifika Friday.
Eh.
Mimi nilikuwa kama nini, prodigal son.
No. Mm.
Like nilikuwa niko tu.
Unaambia acha ni naomba nijitoe tu hiyo.
Sina ile ati, na by the way, kama kuna kitu najivunia ni mimi kuwa mimi.
Mm. Eh.
Si fake life.
Eh.
Like siingi kwa ati oh, sijui pia mimi ni tajiri, pia mimi ni mtoto. Wanasema tuende sherehe, pia unajiingiza na una kitu.
Mm. Unafuliza hapo unajua
Yeah, hizo vitu ziko by the way, na hizo ndo zinachangia mostly stigmatization.
Eh. Mm.
Na pia mi nilikuwa najiona kama ai, kwani niko kwa wrong institution? Juu kila mtu ako na do.
Eh. Bana.
Yeah, so hao walikuwa napenda sana sherehe. Na mimi nilikuwa that devoted.
Mm.
So nikasema ai, mi nimekuja shule na niko na nia moja. Ndo nikaanza kubaki shule, kujifunza vitu na YouTube pole pole.
Mm.
So kitu ambacho naweza ambia msee huko nje, like wewe ni mtu umekuja shule, jua line yako.
Mm.
Mzazi amekuleta shule for the first time, Akakuacha, sasa maisha ni yako.
Eh.
So si ati mzazi akikuacha uanze kuingia kwa vitu za dunia ukasahau kitu ambacho imekuleta.
Sasa jitawale hapo. Mm.
Kitu ambacho unaweza fanya, just do practice.
Mm.
Especially YouTube inasaidia sana. YouTube inafunza vitu vingi sana. Kuna kitu unaweza tafuta YouTube ukakosa. So kitu ambacho tunaweza sema ni like jitume na hakuna kisichowezekana chini ya jua. Wanasema hivyo kila siku. Fanya consultation, Maleko ako hapa.
Mm.
Wasumbue most of the time. Mimi nilikuwa nasumbua Leko mpaka anasema mpaka wengine sometimes anatoroka. Juu nilikuwa nataka sana kujua.
Yeah.
Mr. Luda ako hapo, unaweza muuliza.
Mm.
Actually kitu ya kwanza, mtu wa kwanza kukutana naye, siku ya kwanza nilikuja shule, nilitafuta studio iko wapi?
Mm.
Ya radio iko wapi kwanza?
Mm.
Nikakuja nikaconsult kwa Mr. Eliud. So just be you na ujitume, ujue purpose ambayo imekuleta hapa shule.
Mhm.
Yeah. Na I think after hapo sidhani kama kuna kitu kitakusumbua.
Sawa sawa. So ilikuwa Mr. Twalha Ratib. Asante manze. So tunakuanga na hiyo games but tutaipiga kwa part 2 bana.
Sawa. Haina mambo.
So si baadaye wasee, subscribe, like, comment hapo hivyo. Niambie guest mwingine tulete hapa ndani.
Yeah, na mimi mnaweza nipata kwa social media platform.
Oh, by the way,
Yeah, social media platforms, Facebook Twalha Ratib, Instagram unanipata Twalha Ratib, kisha TikTok Twalha Ratib, kisha YouTube Twalha Ratib the presenter. Fika pale, subscribe. Watu wanapenda sports, I got you. Niko na vitu vingi pale vya sports.
Bana.
So fika pale Twalha Ratib the presenter, subscribe, share, like, comment. Nitashukuru sana. Shukrani sana. Na pia msubscribe kwa hii channel.
Yeah.
Share, like, comment na mseme vile mnaambiwa.
Una suggest guest gani mwingine utaweza mleta? Nizo ndio walikuwa wamekusuggest bana.
Nizo comment suggest. So let me suggest maybe Shaban Yusuf.
Shaban.
Yeah.
By tuko naye kesho.
Yeah, Shaban Yusuf.
Kesho.
Oh, ulikuwa umepanga?
Ah, kuna nini wana shoot kesho.
Oh, anakuwa na show ya TV by the way.
So wakimaliza tu hivi, wakimaliza hivi namuiba hata nitamshtua.
Yeah, I recommend him.
Sawa sawa wasee, tupatane baadaye bana.